Leo hii tunaishukuru serikali ya awamu ya 6 ambayo inaongozwa chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na watendaji ambao wanamsaidia ikiwemo Wizara ya Kilimo. Tunashukuru hii kwa sababu ya kuleta huu mkutano ambao ni mkutano mkubwa wa Jukwaa la Mfumo wa Chakula Afrika ambao umefanyika hapa Dar es Salaam. Kwa nchi kama Tanzania tumeangalia katika historia, mara ya mwisho kuhost ilikuwa ni 2012, lakini sisi kama vijana imekuwa sisi ndo theme kubwa ya huu mkutano. Vijana tumekuwa tukipewa kipaumbele na tukiangaziwa kwamba tutakuja kuwa watendaji ama watu ambao tunaweza tukafanya transformation katika kilimo. Kwa hiyo serikali imekuwa ikiwekeza nguvu yake kubwa katika vijana ili kutoa ile mitazamo ambayo haikuwa mitazamo mizuri kwamba kilimo tumekuwa tukichukulia ni kitu ambacho vijana tujishirikishe nacho, lakini tunaangalia serikali zote, tulikuwa tuna Presidential Summit, tumejifunza, tumeangalia baadhi ya viongozi, mfano hususan Rais William Ruto, rais wa Kenya, akiangazia namna ambavyo serikali ina support vijana. Lakini baadaye leo walipewa vijana dialogue za kukaa na Mheshimiwa Rais kumwelezea maswali ya papo kwa papo, wakizungumzia masuala ya masoko, wakizungumzia masuala ya namna ambavyo vijana tutakuwa tunashirikishwa na namna ambavyo tutaweza kubenefit na hivi vitu ambavyo serikali inavianzisha. Lakini naishukuru serikali kwa sababu imekuwa na maono chanya, lakini pia wanafanya kazi. Yaani unaweza ukawa kuna maono lakini hayafanyiwi kazi, lakini ukawa kuna maono na yana plans na tunaona yanafanyiwa kazi. Mfano akaelezea BBT namna ambavyo vijana watajishirikisha kule, lakini pia namna ambavyo productivity itakuwa na tutapunguza food inflation. Lakini pia akaweza kuzungumzia na namna ambavyo anaandaa masoko kupitia hizi fursa kama huu mkutano mkubwa wa jukwaa la mfumo wa chakula. Tunaweza tukaangazia kuna makampuni mengi yamekuja Tanzania, watu wengi wameweza kufika Tanzania kutoka nchi mbalimbali duniani. Swala la BBT lilikuwa ni kama haliwezi likafanyiwa utendaji, watu walijua ni kama ni kawaida, ni lipo kisiasa, itakuwa in terms of politics. Lakini tumeona kuna vijana ambao tayari wameshahitimu mafunzo yao ya miezi 4 na watakuja kuwa applied, watakuja kuwa financed, na tunaamini na wenyewe wataendelea kutrain vizazi na vizazi vya vijana. Hizi ni exposure ambazo vijana wa Tanzania tunazihitaji. Hapa tunakutana na wadau mbalimbali, makampuni mbalimbali kutoka duniani, tunapata masoko, lakini pia tunajifunza kuendana na qualities za mabanda wanavyoandaa, namna wanavyofanya value addition katika mazao yao, ndivyo tutaweza kukuza sekta yetu ya kilimo nchini Tanzania. Viongozi wetu waendelee kutupambania kutuletea hizi fursa katika nchi yetu, na sisi vijana tuko tayari na tuko tayari kushirikishwa katika namna yoyote.